Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Wasije wakajikuta dakika ya kwanza ya pili 45 wakapewa kadi nyekundu timu nzima, maana watakuwa wanacheza mpira kama punda alobeba mzigo mkubwa anashindwa kupanda mlima. Mwisho wa siku sasa tunawashughulikia kikamilifu. Mimi najua leo wazo lao ni kuja kucheza wakiwa na waza tu ile laki tano tano, na Barosa naona pesa zake hana sehemu ya kuiweka. Sasa kama hana sehemu ya kuiweka, sasa tumwambie kama wachezaji wao kawaida laki tano tano, basi tunaanza kumtegua Bandama nyonga moja baada.
Yule kashindwa kuwapiga pale Tanga. Leo inasemekana kaja amejipanga kivingine.
Mimi najua ukisema ukiniambia kwamba amejipanga, unaweza ukajipanga labda nyumba za kupanga au kibanda ufungue biashara. Sasa unavyoniambia kwamba amejipanga, ukiangalia katika mechi tatu za mwisho mwisho, mechi ya kwanza tumetoka sare kwenye ligi kuu, mechi ya pili nikamgonga, mechi ya tuliokutana Mkwakwani Tanga kwenye nusu fainali ya Azam Federation nikambomoa, nikaja kwenye fainali Tanga hiyo hiyo nikamgonga pale. Sasa mkoa wa Tanga mimi nikarudi na kombe la Azam Federation, yeye akarudi na Machenza. Kwa hiyo sasa tunakuja kumnyoa na hizo laki tano tano zao hawazibebi. Angalia nembo ya Yanga imekaa kisoka soka. Kwa hiyo unaona sisi tunatangaza soka. Sasa wewe ukiangalia kwenye jezi zao unakuta wanalambalamba maskini mkoa pamoja na wale na kufunga madishi. Kwa hiyo sasa mwenye mpira atabaki kucheza mpira na mwenye kwenda kufunga madishi atabaki kwenda kufunga madishi. Azamu ana mambo mawili tu, mpira kukishinda nenda kauze Azam Kola, mpira ukikushinda nenda kafunge madishi. Kwa hiyo sasa Fei Toto siku leo tunakuja kumpeleka kwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Msio mkamkuta siku mbili hizi mkamkuta ananing'inia kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi. Hiyo ndo kazi ya Azam. Mpira mwachie Yanga.
Wanasema uwanja wa leo mnaotumia sio wa kwenu, mwenye nao kasafiri kaenda zake Misri.
Unajua mimi nazungumzaga kila siku, ngoja mimi nazungumzaga kila siku. Muangalie mtu anayezungumza maneno hayo kwanza. Na Arsene Wenger aliposti katika mtandao kwamba amekuja kumwangalia Aziz Ki, anakuja kumwangalia Pacome, anakuja kumwangalia Mdafi Haya. Ulaya. Anakuja hapa, anakuja na ndio maana Arsene Wenger mpaka mpira unakwisha hajatabasamu na kuambia hamna timu. Ukitaka uamini, Mama Samia aliahidi shilingi ngapi? Maana tutaki kuongopea. Mama Samia aliahidi shilingi ngapi kila goli?
Milioni 10.
Milioni? Watoto wa Mudi ametoka ngapi ngapi hapa?
Mbili mbili.
Wamepata shilingi ngapi watoto wa Mudi?
10.
Ngoja ngoja, wamepata shilingi ngapi?
Si kwa sababu
Na kutolea mfano, sisi tulicheza mechi ya kimataifa ya klabu bingwa, tulifungwa hapa, mama akatoa milioni 10 kwa sababu kapata burudani ingawa tulifungwa. Lakini kwa watoto wa Mudi, kaona pira gongana gongana kama nyuki aliotoka kwenye mzinga, akamwambia mimi milioni 20 bora hata nikanunue mandazi watoto wangu wajukuu zangu wale huko. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawana mpira. Kwa hiyo waambieni huko anakokwenda kunukanuka kesho. Waarabu siku hizi, kwanza sio siku hizi, mpaka hata mimi mwenyewe nyumbani kwangu silii kwenye meza, nalia kwenye majavi na kwenye mikeka. Wao
Asante, salamu zimefika.
Waambieni hivi leo vingine kushindana na watoto wadogo. Maneno na kama kaongea mchana, kashakula pilau bovu, kashashiba, maneno yanamtoka. Na kama jioni nchi yetu na unakunywa pombe mpaka unabiduka kula lolote linakutoka. Wanzo kina mpangafu na ndio maana linamtoka. Unapokuja kunieleza uwanja huu wamekarabati watoto wa Mudi, waulize shamba lao la mananasi liko Bunju kule, mpaka sasa hivi ndege wanataga kule, mbona wanashindwa hata kwenda kukarabati? Hivi ukarabati huo uwanja na kati shamba lako la mananasi Bunju unashindwa hata kwenda kulifyeka, unaona akili kweli? Na kila siku mimi naagizaga maneno hayo, najua kayasema yule msemaji wao yule wanamuita Salema we Sale Salema yule nani Ahmed Ally. Ahmed Ally nilishaagiza mimi mpaka madaktari wa Muhimbili na Kisarawe na Amana nilishasema wamkamate Ahmed Ally kwa kamba za katani wakampime akili kichwani, unaweza kukuta nati kama mbili tatu zimemlegea. Sasa sikiliza, hivi nyumba yako unakuaje uruhusu migoli kama yote mwa wakatoka nalia hapa watoto wa Modi, alafu anakuja TP Mazembe, nchi sio yake, kaja kukodi tu uwanja huu anatoka na moja bila. Sasa hivi ni nani mwenye kichwa kibovu? Sasa tuambie, unajua siku zote mtu anavyoongea maneno kwanza angalia katoka kwenye maeneo gani. Unajua ile sare ile imewavuruga watoto wa Modi, na ndio maana ile linamtoka la kumtoka. Kwa hiyo sasa ile sare mpaka sasa hivi na waumiza kichwa, wanakwendaje kwenda kumpindua Mwarabu? Wanakuambia eti wanakwenda kutoboa, wanaenda kutoboa masikio au pua. Waulizeni watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi
hao. Wewe tuambie. Kama wao waambieni.
Waambieni watoto wa Mudi wale mabwana siku ile, ukitaka ujue kwamba wale watoto wa Mudi wameyakanyaga. Unajua ukiangalia mpira wa juzi waliocheza, mtoto wa Mudi kacheza, yani pale kajimaliza, yani pale kamaliza kabisa. Ukiangalia position za kwanza kaongoza mtoto wa Mudi, position mpaka dakika baada ya dakika 90 za mwisho kaongoza mtoto wa Mudi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba unaona sasa wana Yanga tulivyokuwa na roho nzuri, watoto wa Mudi mambo yapo. Unajua unasikia ndugu yangu? Kwa hiyo huyu Azamu mfunga madishi tunakuja tunamdufua hapa, alafu tunamwambia kamwambie blaza, wale watu wameshindikanika, na sisi tunamwambia aliyemtuma, tunamwambia baba mkanye mwanao, hii Yanga ya level zingine. Wale watoto unajua hapa juzi hapa naweza nikasema wamewekwa maututi. Kwa hiyo kule wanaenda kufa. Sisi Yanga kama unavyoona leo siku leo, pesa zenyewe ndio hizo ambao wanatupigia kelele. Tinyo amekuwa ni kiboko cha pesa nani? Gamondi. Gamondi. So Robert tangia aje? Anakuambia Robert huyu nani Gamondi? Anakuambia ni kibonde wa nani? Sasa siku ya kesho tusiishi kwa kukalili. Yaani tuzungumzie uhalisia. Tangia Yanga ianzishwe mwaka 1905 siwezi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo. Hilo wakae wakitambua kwanza. Siwezi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo. Yaani mimi niwe kibonde kwa watoto timu mbovu hii nifungwe mara tatu mfululizo.
Timu ya Simba ambayo wakati wamecheza michuano ya kimataifa Ahali ameshindwa kumfunga Ahali.
Ninavyozungumzia ni timu mbovu kwa sababu ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa mimi nimefuzu kimakundi kwa kumgonga mtu kwa kumtoa kwa njia ya magoli.
Lakini ulicheza na nani? Ulicheza na Ahali?
Nimecheza. Ukimwangalia huyo Mwarabu unamzungumzia wewe na watoto wa Mudi wote walikutana pipa na mfuniko, yani uwiano sawa. Ukiangalia mechi ya kwanza sare, mechi ya pili sare. Sasa kuna mpira hapo. Ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa Simbilisi kaingia kwa kanuni, kuna mpira hapo. Sasa nimekwambia siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Jumapili ya kesho kutwa tunakwenda kwenda kuwaonyesha mpira linafundishwa fundishwaje. Unapozungumzia Yanga sasa hivi, kwanza sasa hivi unajua Yanga izungumziwi Tanzania shehe. Sasa hivi Yanga inazungumziwa na chama cha miguu Kafu. Mpaka sasa hivi Yanga ipo Kafu kwa inajadiliwa, inakwenda kuchukua tuzo muda si mrefu klabu bora barani Afrika. Kizungumzia Fiston Kalala Mayele na Djigui Diarra, na ndio maana nimekuambia sisi na watoto wa Mudi sio level zetu.
Na nani? Djigui Diarra, Digi.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra, Digi.
Djigui Diarra ambao ni protector wa Yanga, goalkeeper huyu ambaye hivi yupo kwenye kinyang'anyiro cha Kafu. Sasa hawa watoto wa Mudi wanakuambia na kikosi bora, na wakati Kafu wenyewe wameshindwa hata kuwaona. Hebu angalia kwenye mechi za kimataifa wakianzaga, wanaisha robo finali. Wao walioanza juzi wamelichukua wamelifikisha Kesho.
Tuje kesho, tuje kesho.
Kesho. Unu. Yaani kesho anakwenda kufa mtu mapema tu Benjamin Mkapa. Siwezi kufunga Mudi mara tatu mfululizo naonekane kondo watoto wa Mudi. Siwezi kuwa mteja mimi watoto wa Mudi. Na mechi ya kesho kumbuka.
Kwa nini unamuita Mudi bilionea yule?
Hebu ukitaka kujua mtoto wa Mudi, angalia anaonekana kwenye matukio ya hela tu. Hebu angalia katikati hapo alikuwa hayupo. Baada ya kumwagiwa muona amefufuka na anajifanya kuja kuipamba timu ya Mudi. Akapotea tena. Juzi alivyoona amechukua pesa tena hawa watoto wa Mudi amemwagiwa sina michuano iliyozibuka juzi hii. Huyu huyu Mudi kavubuka tena. Leo hii anakuja kuwaita wale wazee ili mradi wasimseme kwamba wewe unajitokeza kwenye hela.
Na wale wazee kuja kufanyaje?
Hebu piga mahesabu ndio tu, ndio maana mimi nawaita watoto wa Mudi, yani sasa na debe tupu. Kwenye mechi za kimataifa hatuwaoni wale wazee. Ila mechi ya kesho tumeona wazee wale wakimazishana kaja, wa Bonyokwa kaja, sije Waidifu kaja, Waigumbiro kaja. Tumeona kamati ya Ukinyemba pale ipo kibao wametubwagia mvua wiki zima, tuna yani
Mpaka sasa hivi mechi imeisha, imeshapigwa maana mvua ya kwao.
Sasa wakati kabla ya ile mvua ile kunyesha zilikuwa chuma tano. Ndio baada ya kuanza kutubwagia lile mvua sasa wamezipapatua papatua zimenasa chuma tatu.
Sasa hivi wanawapiga tatu sasa.
Yani wakati kabla ya mvua ile tulikuwa tunapiga hizi tano. Sasa Mudi yule akawaita wale wazee wale wamepapatua papatua sasa mpaka jana mvua imekata zimenasa chuma mbili.
Mfano imetokea amepigwa kesho, wewe utafanyaje? Utafanyaje?
Nikiwa kama rais wote Tanzania, nikipigwa na kibonde huyu, mtoto wa Mudi huyu anaisha robo finali kila mechi. Haki ya Mungu, mpira ukiisha pale, kipenga kile kimepulizwa pale, kimepulizwa. Mpira umeletwa kati.
Watoto wa Mudi wamebeba tatu. Naomba nikabe pale kila mwana kwanza wale sio wanachama. Mashabiki wa watoto wa Mudi wandai 20,000 20,000 pale.
20,000 ndio hapa.
Nimesema kipinge kimepulizwa pale, mpira umeisha. Watoto wa Mudi wameondoka na pointi tatu pale pale Benjamin Mkapa. Naomba nikabe pale unawapa 20,000 20,000. Nisipowapa 20,000 20,000 wachukue majezi yangu yote waondoke nayo. Naondoka uchi majoe mimi.
Hapa kuna nguo ngapi hapa?
Mbili, zote za Yanga, lakini zote za Yanga. Kwa hiyo no.
Hivi mkunungu ni nini mkunungu?
Mkunungu. Mkunungu kuna mlenda fulani hivi ni mkunungu kule kwetu.
Kati ya ninyi na Yanga nani mkunungu?
Kati ya Yanga. Sasa sijaelewa sasa. Hiyo mkunungu na
Simba na Yanga nani mkunungu?
Hawa watoto wa Mudi. Kwa sababu ni walaini, kwa sababu mechi wakianza awali wanaisha robo finali, wakianza robo finali wanaisha robo finali. Hawa watu tuwafananishe na mkunungu, yani ni watu laini laini, watoto wa Mudi ni laini laini. Kwa hiyo niwaambie kesho Benjamin Mkapa wasikanyage pale, ila wakitia maguu kesho Benjamin Mkapa moja au watoto wale wang'oe vitu waishie jela au wapigwe marungu waishie kwenye mahospitali. Nimekwambia mechi hii naomba kesho tahadhari tahadhari, watu waachie sisi Yanga tuende.
Sawa bana.
Hii imeisha.
Asante sana.
3-0 wameshalambwa mpaka sasa hivi zimesimama 3-0. Sisi ndio Yanga tunajulikana na Rais wa Wahehe wote Tanzania, ndugu yangu mimi.
Asante sana.